Sauti, unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Waziri, nakaa Mwanamtoti.
Eh. Mm.
Mwanzo kabisa nilipata tatizo wakati niko na shughuli zangu, naamka asubuhi, nilianza kusikia na mtoki kwenye paja. Katika ule mtoki sina kidonda sehemu yoyote, nimetoka tu na mtoki ghafla. Baada ya hapo nikaenda hospitali. Nimeenda hospitali nikamwelezea dokta, akanichoma sindano ya maumivu na kunipa dawa. Wakati huo nipo mjamzito. Baada ya hapo nimerudi nyumbani, nimerudi kwenye sehemu yangu ya kazi, nikawa naendelea na kazi kama kawaida. Jioni nikaenda stendi nikampokea dada yangu, huku bado mtoki upo unavuta taratibu. Baada ya hapo nimempokea dada, tumerudi nyumbani, ni usiku kutokana na foleni za barabarani. Tumepika, tumekula, tumelala. Asubuhi, usiku mguu unawaka moto. Mguu unawaka moto, dada akaniambia, mbona mguu unawaka moto? Nikamwambia sijaelewa kwamba ni tatizo gani. Asubuhi nilivyoamka, tunaangalia mguu hapa.
Mulikeni huo mguu uonekane wote, mulikeni wote wenye simu za smartphone mnaochukua
Mguu wote huu ulikuwa wa njano kuanzia hapa kuja chini. Ulikuwa wa njano afu umevimba hivi kama tende.
kama tende. Mm.
Basi kaenda nikawa siku hiyo narudi tena kwenye sehemu yangu.
Waonyeshe na hii alama hapa.
Yeah.
Hii kovu iliyobakia hapa. Unaona hii? Hii ndio imebakia kama weusi. Umeona hapa? Umeona? Mulikeni hapo kwenye kamera zenu. Hii ni shuhuda ambayo baada ya kumfanyia huduma ataeleza mwenyewe kulipasuka pasuka. Ndio kumebaki na alama hapa. Hii ni alama ya ushahidi. Endelea Mwanaidi.
Baada ya hapo sasa, ile asubuhi palipokuwa mguu wote wa njano, dada akaangalia akasema tatu juu ni tatizo gani? Kuna jirani yangu anaitwa Mama Karen, huwa anakuwaga anakuja huko nyumbani. Yule dada akanani akaniambia kwamba mchungaji, ngoja nitaenda nitakupokea. Akakuja akanifanyia maombi na yeye mwenyewe hapo hapo akaingia asubuhi ndani kwangu akanifanyia maombi, akanipaka mafuta ya upako, nikawa nimeendelea kupona. Kesho yake ile ile siku nilikuwa na mzigo mzito, ikabidi niende. Dada nikaenda naye akashuka Temeke, mimi nikaenda kule ofisini. Nilipofika kule, nafika tu kule huku mguu unaanza kujaa kama maji, kama lengelenge, unajikusanya. Nimefika pale walipomaliza kushusha mzigo, limekuwa lengelenge kubwa, limejaa maji, linachoma. Basi nikatoka pale tena nikaenda hospitali. Hospitali wakaniambia hapo, kabla sijaenda hospitali, nipo na lile lengelenge linaendelea kujaa maji. Nikarudi nyumbani, lipo tu limejaa maji. Maji yakaanza kuchuruzika tu kidogo kidogo, yanamwagika. Yanamwagika, ndo mchungaji jioni akaja, akaniombea, akanifanyia maombi, akanipaka dawa. Na baada
Kupaka mafuta.
ya mchungaji alikuja ustazi mmoja kama mganga wa kienyeji. Alipokuja pale akaniogesha, akanipaka na dawa zake, na dawa zingine nikanywa. Mchungaji ndo akaja akaligundua lile swala kwamba nimeshatanguliza mambo ya kienyeji. Akautoa ule yale madawa, akanitoa, akanitakasa, akanipaka mafuta. Kesho yake sasa ikabidi nirudi hospitali kwenda kusafishwa, lile donda limeshapasuka maji, limekuwa donda. Nikarudi kule hospitali, wakaniambia niende hospitali kubwa. Hapo nipo mjamzito, huku nasikia uchungu unakuja unakata. Baada ya hapo sasa hatukukaa sana, tukaondoka tukarudi Moshi. Tuliporudi Moshi kuna dawa nikaandikiwa sindano. Sindano zile nikachoma za mishipa na nyingine nikaa dawa nyingine nikawa na meza na dawa ya kupaka kwenye mguu. Hapo ni mjamzito. Baada ya siku mbili nikapima, nikaambiwa kwamba mimba yangu mtoto hachezi tumboni. Siku ya Jumamosi napewa majibu, nikaambiwa kwamba mtoto amefariki tumboni. Sasa sijajua kwamba tatizo ni nini. Na hapo hapo mchungaji aliniambia naweza nikampata mtoto au la nisimpate. Kilichotokea ndio hicho, sijampata mtoto kutokana na dawa zilizochanganywa changanywa. Sasa sijajua kwamba ni dawa ama tatizo ni nini.
Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivi.
Na message nilikutumia kabla hujapelekwa majibu ya mtoto huyu, nilikutumia message ukiwa Moshi.
Ndio kaniambia kwamba mguu umesinyaa, naona mguu wako umesinyaa, ikawa ni kweli, na mguu kweli ulikuwa umesinyaa.
Nilikwambiaje? Na ni kweli au ulikuwa uongo?
Umesinyaa kabisa. Ndio hivyo kilichonitokea.
Kwa hiyo kwa shuhuda yako ni kwamba madhabahu hii Mungu amekuonekania, umeponywa mguu, lakini umeponywa na roho za operation na umeponywa na moto, lakini kwa sababu ulichanganya kidogo mambo kama nilivyokukanya, ukaenda ukachanganya ukiwa tena kule Mbezi ukachanganya, nikapata taarifa kwenye mwengo nikakwambia umechanganya na umekiri ni kweli ulichanganya, lakini uharibifu ukatokea, mtoto ukakosa.
Ndio. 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 Ndio nilichanganya. Ndio.
Na nilikwambia mtoto gani unapata na alizaliwa mtoto wa aina gani?
Wa kiume. Huyo huyo wa kiume.
Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo ushuhuda ni kwamba ulitimia kile ambacho Mungu alikuambia kupitia kinywa changu kilitimia.
Ndio ushuhuda ulitimia. Na jana nikaja hapa kwa mchungaji kwa sababu nina shida, biashara yangu imekwama na hela kidogo, nahitaji hela itimie ili niweze kupatiwa mzigo. Jana nikaenda kwa mdogo wangu nikapatiwa 300,000.
Kabla hujaenda,
Kabla sijaenda, mchungaji ameniombea, amenifanyia maombi, amenipa upako, nimeenda kule ndo nikapata. Ndio. Lakini hela yenyewe haijatosha, na wale watu jana nikaongea nao wale wanaoniletea mzigo, wakaniambia dada, tutakuletea mzigo ila uwe na 1,000,000 mkononi. Hizo 200,000 tutakuja kufata tripu nyingine watakapoleta mzigo. Kwa hiyo pesa bado imebaki 400,000, ndo natakiwa itimie 400,000 niweze kujazia. Jumanne wamesema wanakuja
pigia Yesu makofi. Sifa na tukuzo ni kwa nani?
kwa mchungaji, kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sema sifa na tukuzo ni kwa Mungu.
Sifa na atukuzwe ni kwa Mungu.
Sifa na tukuzo ni kwa Bwana Yesu.
Sifa na atukuzwe ni kwa Bwana Yesu.
Maana Bwana Yesu ndiye amenipa mamlaka na uweza wa kutamka na ikawa. Binti huyu ni Muislamu kabisa. Huduma za kinabii na kitume haziangalii dini yako na dhehebu lako. Tazama, Mungu amemtendea mguu wake, ameponywa. Mungu ametendea, ingawa shetani amemtwaa mtoto wake kwa sababu ya kutokutii. Tujifunze kutii na mjifunze kutii. Mtumishi anapokuambia jambo usimchanganye Mungu, usimchanganye kweli. Maana jicho la Mungu lilimuona akiwa mbali likamweleza. Kwa hiyo imetimia, lakini amekuwa mzima. Bahati nzuri kwamba operation haikuwepo. Nilimwambia pia kuna dalili ya roho za sukari akiwa mjamzito. Ulipimwa ukaambiwaje? Kabla hajapata chochote nilimwambia kuna roho ya sukari. Na ilikuwa hatari ya kile kidonda, ile sukari ingelipuka, kidonda kisingefanya nini? Kisingepona, ingekuwa angekatwa mguu na mauti ingeingia. Lakini Mungu alimtendea. Sifa na tukuzo ni kwa Bwana Yesu, kwa maana ndiye amenipa mamlaka. Sifa na tukuzo ni kwa Mungu Jehova, maana ndiye ametupa mamlaka ya kuitenda kazi yake. Tumbariki Mungu kwa makofi na vigelegele. Nawashukuru watumishi wa Mungu wa madhabahu Nguvu na Baraka pamoja na wote tunaoshirikiana, kwa sababu bila nyinyi peke yangu pia katika ulimwengu wa damu na nyama hatuwezi kufika. Watu hawa wanapoponywa tunamtukuza Kristo, tunamtukuza Mungu. Tusiangalie dini ya mtu, tusiangalie dhehebu la mtu, tusiangalie rangi na kabila ya mtu. Tuangalie uponyaji, uzima na kukombolewa kwa hawa watu, ili Mungu ajitwalie utukufu kwao. Mbarikiwe sana.